Kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Naam, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, ni muda mwingine tena tunakutana kwa ajili ya kukufahamisha kile kingine ambacho unastahili kukifahamu. Leo tukiwa tunaiangalia club ya Simba Sports Club kutoka nyumbani Tanzania, na hapa tukiangalia uwakilishi wake katika mashindano ya club bingwa barani Afrika. Kama ambavyo wengi tunafahamu kwamba Simba alipata nafasi ya kuingia katika hatua ya robo fainali baada ya kufuzu katika hatua ya makundi baada ya kushinda mchezo wake dhidi ya AS Vita Club siku mbili tatu tu hivi zilizopita katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa jana bwana, majira ya saa 2 usiku kwa saa za Misri, lakini majira ya saa 3 za usiku kwa majira ya hapa nyumbani Tanzania, kulikuwa na draw, ile draw ya kuchezesha timu zitakazokutana katika hatua ya robo fainali. Macho ya Watanzania wengi yakawa yanatazama na kusubiri kuona Simba atakutana na nani katika hatua hii ya robo fainali. Na draw ikachezeshwa na baadaye ikawa Simba anakwenda kukutana na klabu ya TP Mazembe
Nachukua sauti.
Simba. Simba from Tanzania, surprise packet. Simba beat AS Vita 2-1 on the last day to go through after a 16-year absence. They are the torchbearers of East Africa in the competition. Emad and Samson.
Now the last ball left will be TP Mazembe, just to confirm. Mazembe.
TP Mazembe, a regular face at this stage. Le Corbeau confirmed their place after 2-0 win. TS Constantine.
kutoka nchini Kongo. Wengi wakashtuka kidogo na kuona kwamba vipi, pengine Wakongo wanataka kulipiza kisasi cha AS Vita, kwa sababu Simba anarudishwa tena Kongo, ambapo tunaona kwamba katika hatua ya makundi alikuwa amepangwa pamoja na timu ya AS Vita Club. Simba akaenda kucheza mchezo wa ugenini kule Kongo akaweza kufungwa magoli 5-0, lakini mchezo wa mwisho kabisa ambao ulimsogeza Simba katika hatua hiyo ya robo fainali akicheza na AS Vita Club katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba akaibuka na ushindi wa magoli 2-1 na kuweza kusonga mbele. Pengine sasa TP Mazembe naye anakwenda kuingia bato hii na Simba, Simba anaenda kukutana na TP Mazembe. Ni kwa namna gani mchezo huu unaweza ukawepo, na ukizingatia kwamba tayari Simba amepangiwa kuanza nyumbani. Simba ataanzia nyumbani katika mchezo huo na baadaye atakwenda kumalizia kule nchini Kongo. Lakini tukijaribu kuitazama timu ya TP Mazembe, timu ya TP Mazembe ni timu ambayo imekuwa na kiwango kizuri sana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Imekuwa na bato kubwa sana kwa timu nyingi ambazo zimekuwa zikishiriki mashindano hayo na imeweza kuchukua kikombe kwa mara nyingi zaidi. Tunatazama TP Mazembe ikiwa imechukua kikombe cha klabu bingwa barani Afrika mara 5. Wameweza kuchukua kikombe hicho mara 5, ambapo mwaka 1966, 1967 wakiweza kuchukua kwa mara ya kwanza, lakini pia 67 mpaka 68 wakichukua kwa mara ya pili, lakini pia mwaka 2008, 2009 wakachukua tena, 2009, 2010 wakachukua tena, pia wakaja mwaka 2014, 2015 wakachukua tena kikombe cha klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia ukiangalia kwa jinsi ambavyo TP Mazembe amekuwa akichukua hiki kikombe, alikuwa akichukua mfululizo, akichukua mwaka 66, lakini mwaka 66, 67 akaenda kuchukua 67, 68, akaja kuchukua 2008, 2009, akaenda akachukua 2009, 2010. Kwa hiyo amekuwa na matokeo mazuri ya kuchukua kikombe hiki mfululizo. Lakini pia kubwa ambalo lipo kwa TP Mazembe kubwa kabisa ni kwa mwaka 2010 ambapo kwa mara ya kwanza kabisa ikawa timu ya kwanza kutoka Afrika kucheza hatua ya fainali ya klabu bingwa dunia.
TP Mazembe iliweza kufuzu katika hatua ya fainali ya klabu bingwa dunia kwa kuwafunga mabingwa wa Amerika ya Kusini International kutoka nchini Brazil kwa mabao 2-0, mechi ambayo ilichezwa pale Abu Dhabi. TP Mazembe ikawa klabu ya kwanza barani Afrika kufika nusu fainali ya kufika fainali ya kombe la dunia. Tukijaribu kuangalia pia mechi ambazo TP Mazembe imecheza katika hatua ya group stage. Katika hatua hii ya makundi kwa upande wa TP Mazembe tunaona ilikuwa kundi lake lilikuwa na timu kama Club Africain, Zesco, kulikuwa na Ismail, kulikuwa na Constantine. TP Mazembe iliweza kucheza mechi ya kwanza na Club Africain nyumbani kwa Club Africain, wakaweza kutoka suluhu ya bila kufungana. Mechi ya marudiano pale Kongo, Club Africain akaweza kufa au kulala kwa magoli 8-0, na hii ikawa kipigo kikubwa sana katika hatua ya makundi, kwa makundi yote ukianzia kundi A, B, C, D. TP Mazembe imeweza kutoa kipigo kikubwa kabisa hiki cha magoli 8-0. Baadaye TP Mazembe akacheza nyumbani na Zesco ya Zambia. TP Mazembe akashinda goli 1-0. Pia mechi ya marudiano Zesco akiwa nyumbani wakaweza kusuluhu goli 1-1. TP Mazembe akacheza mchezo mwingine nyumbani dhidi ya Ismail. TP Mazembe akaweza kushinda kwa goli 2-0. Baadaye TP Mazembe akapokea kichapo, na hii ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwenye hatua za group stage, na ndio kichapo chake kabisa kimoja hicho hicho alichokipata katika hatua hizi za makundi za klabu bingwa barani Afrika, ambapo aliweza kufungwa magoli 3-0 na klabu ya Constantine. TP Mazembe aliweza kulala kwa goli hizo tatu, lakini pia Ismail waliweza kusuluhu nyumbani 1-1 na TP Mazembe. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kundi lake limekuwa na bato kubwa, lakini pia ameweza kusogea katika hatua nzuri. Lakini pia tukiangalia timu ambazo zipo katika hatua ya robo finali, nyingi ni timu ambazo zimekuwa mahiri katika kombe hili, zimekuwa zikichukua kikombe mara nyingi zaidi. Tunaona club kama Esperance ya Tunisia ambao sasa hivi ndio mabingwa watetezi, Wydad Casablanca wakiwa wamechukua 2016, 2017, Mamelodi Sundowns wakiwa wamechukua 2015, 2016, lakini 2014, 2015 TP Mazembe akiwa amechukua. Zote ni timu ambazo sasa hivi zimeingia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani hatua ya robo finali inakwenda kukutanisha vigogo. Kwa hiyo ni kwa namna gani Simba anatakiwa kuangalia kwa upana ni kwa jinsi gani anaweza kubato hiyo changamoto.
Nachukua sauti.
Simba. Simba from Tanzania, surprise packet. Simba beat AS Vita 2-1 on the last day to go through after a 16-year absence. They are the torchbearers of East Africa in the competition. Emad and Samson.
Now the last ball left will be TP Mazembe, just to confirm. Mazembe.
TP Mazembe, a regular face at this stage. The Corbeau confirmed their place after 2-0 win. TS Constantine.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.